Afande Sele, nimepata taarifa za siri kwamba kuna majambazi wapo pale Apple Lodge pale walikoweka pesa. Pesa walizoweka pale haziwezi kabisa kwa salama. Na kuja sasa hivi Apple Lodge kukusaidia. Alikuwa anazungumza vile Afande Musa na kisha kukata simu. Huyo mshenzi atoka ameshastukia mchezo huyo. Anajifanya kuja kunisaidia wakati yeye mwenyewe ni mhusika mkuu wa hao majambazi. Mshenzi kabisa. Alikuwa anazungumza vile Afande Sele. Tukielekea upande wa pili, Bwana John aliachiwa kutoka mahabusu na mara baada ya kuachiwa moja kwa moja alikwenda hospitali kwa ajili ya kumshukuru Dr. Samson kwa msaada wake. Kusema kweli kabisa, bila wewe nisingeachiwa dokta. Moyo wako umejawa upendo. Alikuwa anazungumza vile John. Lakini usinishukuru kabisa mimi Bwana John. Naomba mshukuru Mary kwa sababu bila yeye kunishawishi nisingekubali kabisa uachiwe. Alikuwa anazungumza vile Dr. Samson. Dokta, kwa nini unazungumza uongo? Mary alikuwa anauliza vile swali. Wakati Mary anazungumza, John alimwangalia Mary kwa makini. Macho yake madogo meusi yalikuwa yanamvutia kweli kweli. Ilikuwa ni kama vile hajawahi kabisa kuyaona hata mara moja. Akiwa anazidi kushangaa tu macho, alistaajabu mke wake alipotabasamu. Aliona mashavuni mwake kulikuwa na dimples ambazo zilikuwa zinamfanya azidi kupendeza. Ana dimples. Bwana John alikuwa anazidi kushangaa vile kana kwamba alikuwa hajawahi kabisa kumuona Mary. Mr. John, mara dokta alimuita vile kwa staili ya kumstua. Naam dokta. Alikuwa anaitika vile Bwana John akionyesha wazi alikuwa amestulia kutokea kwenye dimbwi zito la mawazo. Unawaza kitu gani tena Bwana John? Alikuwa anauliza vile swali dokta. Hapana dokta, mimi siwazi kitu chochote kile. Lakini sasa nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba Mary atupishe kwanza mara moja ili kusudi tupate kuzungumza. Alikuwa anazungumza vile John. Hakuna shida kabisa Bwana John. Alizungumza vile Mary na huku alikuwa anatoka mle ndani. Mary ameshatoka tayari, kwa hivyo unaweza kuzungumza tu Bwana John. Alizungumza vile dokta. Dokta, mimi najua vizuri kabisa kwamba Mary unampenda sana. Lakini sasa nilikuwa nakuomba. Niko chini ya miguu yako dokta, nakuomba sana uniachie Mary wangu tafadhali sana. Pamoja na yote ambayo nimeshawahi kumfanyia, lakini bado Mary nampenda sana kwa sababu bado ni mke wangu. Nakuomba sana kwa hilo dokta. Alikuwa anazungumza pale Bwana John. Na kuachia vipi sasa Mary Bwana John? Namaanisha kwamba naomba uvunje mahusiano yenu ambayo mlikuwa mmeshaanza kuyatengeneza. Nakuomba sana dokta, kama mwanaume mwenzangu. Hapana John, hiyo itakuwa ni ngumu kusema kweli. Alikuwa anajibu vile Dr. Samsoni. Itakuwa ni ngumu sasa kivipi dokta? Sifa na tabia zako sio nzuri kabisa Bwana John. Lakini kwa sasa nataka nibadilike kabisa dokta. Achana na habari za kubadilika. Niahidi kwamba utakuwa ni bwana bora sana kwa Mary. Ni kweli kabisa dokta, na kuahidi hilo. Nitakuwa ni mume bora sana kwake, japo ana ujauzito wako, lakini mimi nitampenda hivyo hivyo tu. Sawa. Lakini naomba jua wazi kabisa kwamba Mary ni mwanamke mzuri sana na ulipata bahati sana kuwa na yeye. Na kama utamletea masiara tu, sintakubali kabisa kumwona akiwa anaendelea kuteseka akiwa kwako. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samsoni. Walizungumza mambo mengi sana. Mr. John alimshukuru sana Dr. Samsoni na aliahidi kwamba atakuwa ni mume bora sana kwake. Aliaga na kisha kuondoka, na akiwa mlangoni alikutana na Mary. Alimwangalia kwa undani na kisha alitabasamu tu. Hakuzungumza neno lolote na kisha aliondoka zake. Mary mara baada ya kupishana na John, yeye aliingia wodini. Vipi Dr. John amekuambia kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Mary. Amezungumza mambo mengi tu, lakini kubwa zaidi ni kwamba anataka mrudiane. Alikuwa anazungumza vile Dr. Samsoni. Moyo wa Mary ulipata mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kupokea taarifa hizo. Unasemaje dokta? Alikuwa anauliza vile swali Mary.
Nasema kwamba John anataka mrudiane, na ameahidi kwamba kwa sasa atakuwa ni mwanaume bora sana kwako. Ni kweli kabisa dokta, kile ambacho anazungumza? Alikuwa anauliza pale swali Mary kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha kweli kweli. Ndoto yake ya kuishi tena na John ilikuwa inakwenda kutimia. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda sana John, na ndoto yake ya kuishi tena na mumewe bwana John ilikuwa ndio inakwenda kutimia. Alipiga magoti chini na kumshukuru Mungu wake. Asante sana Mungu kwa ukuu wako. Asante sana kwa yote Mungu wangu. Alikuwa anashukuru vile tu Mary. Lakini sasa kuna kitu ambacho anatakiwa kujua Mary. Dr. Samson alikuwa anazungumza vile. Ni kitu gani tena hicho dokta? Ni kuhusu ujauzito wako Mary. Kwa sababu mume wako mpaka sasa hajui kabisa kama huu ujauzito ni wa kwake. Anafikiri kwamba ujauzito huo ni wa kwangu mimi. Unasemaje dokta? Ndio kama hivyo Mary. Kwa hivyo naomba usimwambie kabisa kama ni mimba yake. Mwache aendelee kujua hivyo hivyo kwamba ni ujauzito wangu mimi. Kupitia hilo ndo tutajua upendo wake uko vipi. Alikuwa anazungumza pale Dr. Samsoni. Moyo wa Mary ulisita kukubali. Hakuwa tayari kabisa kuona anamdanganya John katika jambo kubwa kama hili. Lakini pamoja na kusita bado hakujua kabisa ataanzia wapi kumwambia kwamba mimba hiyo ilikuwa ni yake na wala sio mimba ya Dr. Samsoni. Amekubali kabisa kurudiana na mimi na huku akiwa anajua kabisa kwamba nina ujauzito wa mtu mwingine. Ni kweli kabisa hapa sina haja ya kuzungumza lolote lile. Naweza nikajikuta nazungumza alafu nikawa na haribu. Alikuwa anawaza pale tu Mary. Upande wa pili sasa, Afande Musa alipaki gari katika nyumba ya tatu kutokea pale Apple Lodge. Kwa miguu akawa anasogea pale Lodge. Aliwakuta vijana wake wawili walikuwa nje. Walipomuona walimsogelea na kisha kutaka kumnongoneza. Ajabu ni kwamba Afande Musa akaruka juu na kuwapiga mateke wote wawili. Walianguka mpaka chini kabisa. Alichukua pingu mfukoni na kisha akawafunga. Bosi, vipi tena, mbona unatugeuka? Walikuwa namuuliza pale Afande Musa. Na wageuka kivipi sasa, kwani mimi nawajua ama? Alikuwa anajibu vile tu Afande Musa. Wakiwa wamefungwa tu pingu pale chini, waliangaliana kwa mshangao. Afande Sele alishuhudia tukio lile lote vile ambavyo lilikuwa linatokea. Hatimaye sasa alisogea karibu yake. Afande, kumbe na hao ni majambazi pia? Afande Sele alikuwa anauliza pale swali. Ndio afande, na kwa taarifa nilizopewa ni kwamba na wao wanahusika na hili jambo. Vipi uko ndani kukoje? Afande Musa alikuwa anauliza pale swali. Ndani mambo yako mazuri kabisa afande. Vijana wawili walioingia chumbani wameshakamatwa tayari. Amebakia mmoja ambaye yuko kwenye korido. Alikuwa anazungumza pale Afande Sele. Hussein ndio kijana ambaye alikuwa amebakia kwenye korido kule ndani. Machali akaanza kumcheza. Omari naona ameingia muda mrefu sana lakini hajatoka. Na mwenzangu naye kaingia muda mrefu sana huko ndani lakini hajatoka. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba humo ndani kutakuwa sio salama. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Hussein. Haraka haraka alielekea nje. Akiwa kwenye mlango wa korido alichungulia nje. Alishangaa kweli kweli kumuona bosi wao Afande Musa. Mchezo umeshaharibika hapa. Bosi kaamua kutugeuka. Alikuwa anawaza vile Hussein. Kwa umakini mkubwa bila wao kumuona, aliingia mlango wa jikoni, akaruka ukuta na kisha kutokea nje. Askari ambao walikuwa chumbani walifanikiwa kumdhibiti Omari pamoja na mwenzake. Waliwasiliana na askari wa nje, walipewa taarifa ya kudhibitiwa vijana wa nje. Lakini kuna kijana mmoja bado yuko ndani. Kwa hivyo mnapotoka chumbani kuweni makini sana. Afande Sele alikuwa anatuma ujumbe kuwaelekezea wale askari ambao walikuwa ndani kwamba wanavotoka basi wawe katika umakini mkubwa, kwa sababu kuna jambazi mmoja alikuwa hajatoka bado yuko ndani. Kwenye korido wakati wanatoka hawakumkuta mtu yoyote. Walitoka mpaka nje kabisa. Bwana Omari alishtuka kweli kweli kumwona Afande Musa alikuwa amewakamata wenzie na wakati walikuwa kwenye misheni moja. Bosi ameamua kutugeuka. Alikuwa anawaza pale Omari. Wote walichukuliwa na kisha kupelekwa kituo cha polisi.
Akiwa nyumbani kwake, Afande Musa alikuwa anajilaumu kweli kweli kuzikosa zile pesa, kwa sababu kusema kweli kabisa roho yake ilimuuma sana. Pesa nimeshazikosa tayari, na mbaya zaidi naona kabisa kwamba kuna dalili za kushtukiwa. Alikuwa anawaza pale tu Afande Musa. Hapo sasa itabidi nifanye hila ili kusudi kuwajengea imani. Siwezi kukubali kabisa kupoteza kazi kirahisi rahisi kama hivi. Bila shaka bado watakuwa na mipango ya kuninasa mimi wakiamini kabisa kwamba nitakuwa nahusika. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Afande Musa. Leo atakuwa ameshindwa kuninasa kwa sababu nimewashtukia na kuharibu mipango yao. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Afande Musa. Ili kusudi kupunguza mawazo, aliagiza pombe na kisha kuanza kuzifikamia. Majira ya saa 7 za usiku, Afande Musa alijitupa kitandani na kulala fofofo. Akiwa kwenye usingizi mzito, alimwagiwa na maji baridi. Alishtuka kweli kweli na kujiuliza ni nani ambaye alikuwa anamwagia maji, lakini wakati anahangaika kuweza kujua ni nani huyo, ghafla akawekewa kisu shingoni. Ah, Omari, si umekamatwa wewe au? Alikuwa anauliza vile swali Afande Musa. Ni kwa nini ulitusaliti? Omari alikuwa anauliza vile swali. Hebu toa kisu chako kwanza basi tuzungumze Omari, kwa sababu unaweza kunichinja kwa hata kwa bahati mbaya unajua. Kukuchinja haitakuwa ni bahati mbaya. Nimekuja kukuchinja kweli kama hautaweza kunieleza ukweli. Kwani umefanikiwa vipi kutoka mahabusu? Tafadhali sana afande, usiniulize nimetoka vipi mahabusu. Naomba uniambie ni kwa nini umetusaliti. Ni kwa nini ukatutendea ubaya? Kazi zote ambazo tulikufanyia wewe, kwa nini leo umetusaliti? Ni kwa sababu gani? Alikuwa anauliza vile maswali bwana Omari. Mwili wake ulikuwa unatetemeka kwa hasira kweli kweli. Lakini hapana Omari, mimi sijawasaliti kabisa. Sijawasaliti, lakini naomba niambie umetoka vipi gerezani wakati mara ya mwisho walikuwa umekamatwa? Alikuwa anauliza vile swali Afande Musa. Kwa dakika chache walibishana. Omari alikuwa anataka ambiwa ukweli ni kwa nini alikuwa amesalitiwa. Wakati wa Afande Musa alikuwa anataka Omari amwambie ukweli alikuwa ametoroka vipi mahabusu. Omari mara baada kuona kwamba alikuwa apewe majibu ya kile ambacho alikuwa anataka kujibiwa, alimsukuma kwa mbele ya Afande Musa na alikimbilia mlangoni na kisha kutoka nje. Afande Musa alianguka chini na kisha alisimama na kuelekea kule ambako bwana Omari alikuwa amekimbilia. Alitoka nje lakini hakumuona kabisa. Inawezekana vipi sasa hii? Yaani mtu mchana amekamatwa kabisa alafu amepelekwa kituoni, alafu usiku anakuja kunivamia. Inawezekana vipi hii? Alikuwa anajiuliza vile maswali. Aliamua kuwa kituoni ili kusudi akajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Tukielekea sasa upande wa pili kule Mafinga, Tanzania. Tangu tukio lile la kumfukia Jose litokee pale nyumbani, ndoa ya bwana Martin pamoja na mkewe Zuena ilikuwa inazidi kuyumba. Zuena alikuwa anafanya jambo lolote ambalo alikuwa anataka bila kumwogopa kabisa Martin. Kifo cha Jose na kufukiwa pale nyumbani kwao ilikuwa ni kama ngao kwake. Na kuna nyakati alikuwa analala mpaka nje kabisa, na akiulizwa alikuwa ni mkali, na kama ataulizwa zaidi alikuwa anatishia kwamba atatoa siri kwamba mumewe Martin alikuwa amefanya mauaji na kumfukia mtu pale chini. Wakati ndoa yake ikiwa nazama, uhusiano wake na Dr. Kalita ulikuwa unazidi kuwa mkubwa. Mara nyingi Zuena alikuwa anakwenda hospitali kushiriki ngono na Dr. Kalita. Tabia zake mbaya zilikuwa zinaanza kuvuja mtaani. Vijana wa Kware wakawa wanamtongoza kwa pupa. Sifa yake ya kuwa maharage ya Mbeya ili wafanye wasimuogope kabisa sasa Zuena. Danieli, kijana mtanashati na sharubaru wa mtaa, naye pia aliamua kujaribu bahati yake kwa Zuena. Naamini kabisa kwamba kwa tabia yake ya kugawagawa ovyo hawezi kabisa kunikataa. Na kwa jinsi mimi nilivyo handsome, lazima tu nimuingize kingi. Alikuwa anawaza pale tu Danieli. Majira ya saa 2 usiku Zuena alikwenda London bar kununua chipsi. Akiwa anamsubiria muuza chipsi aweze kumfungia chipsi zake, Bwana Danieli alimsogelea Zuena na kisha kumsalimia. Habari yako mrembo? Alikuwa anasalimia vile tu Bwana Dani. Poa tu za kwako.
Za kwangu safi tu. Nimekuona toka wakati unaingia hapa, nikaona kwamba itakuwa ni vizuri kama nikija kukusalimia. Mimi naitwa Danieli, nakaa nyumba ya tatu kutokea hapa ilipo hii baa. Alikuwa anajieleza vile tu bwana Danieli. Zuena hakumjibu kitu chochote, alichukua chipsi zake na kisha kuondoka tu. Alimwacha Danieli, alikuwa anazungumza tu peke yake. Danieli aliangalia kushoto na kulia, watu walikuwa wanamkodolea macho na wengine walikuwa wanamcheka. Ili kusudi kukata aibu ambazo angepata, aliamua kumfuata kwa nyuma Zuena na kuendelea kumuongelesha. Dada, vipi tena, mbona hunijibu chochote kile? Alikuwa anazungumza pale Dani, lakini Zuena hakumjibu bado. Aliita bodaboda na kisha kupanda na kuondoka zake. Tukarejea tena huku Dar es Salaam usiku ule ule, Afande Musa alifika kituoni barabara kutoka kule nyumbani mara baada ya kuvamiwa na Omar ambaye yeye alikuwa anajua wazi kabisa kwamba alikuwa amekamatwa mchana wa siku ile. Vipi tena afande, mbona umefika hapa usiku usiku, kuna tatizo ama? Askari wa zamu alikuwa anamuuliza pale swali Afande Musa. Kuna mahabusu ametoroka hapa afande. Anaitwa Omari, nafikiri tunamkumbuka vizuri. Hapana kabisa afande, mbona hakuna mahabusu yoyote ambaye ametoroka hapa kituoni? Naomba tusibishane basi afande. Nina uhakika wa 100% na kile ambacho nazungumza. Na tena mara baada ya kutoroka hapa amekuja nyumbani kunivamia. Hapana kabisa afande, utakuwa umefananisha tu. Kama unabisha basi twende selo ukamwangalie. Hakuna mahabusu yoyote ambaye ametoroka. Alikuwa anazungumza vile huyo afande wa zamu. Ni kweli kabisa waliongoza na mpaka selo. Walifungua mlango na kisha kuingia mpaka ndani. Umeme ulikuwa umekatwa muda ule, kwa hivyo giza lilikuwa ni kali. Afande Musa aliwasha tochi na kisha kumulika. Aliwakuta mahabusu kadhaa. Mtu wa nne kumulika alikuwa ni Omari. Macho yao yaligongana. Omari aliisha kutabasamu tu. Mapigo yake ya mbio Afande Musa yalikuwa yanakwenda moyo kweli kweli. Akarejea nyuma kwa uoga. Mbona kama nakuwa sielewi? Alikuwa anazungumza vile Afande Musa. Huelewi vipi tena afande? Hakuna mfungwa yote aliyotoroka hapa kama ambavyo nimekuambia kutokea mwanzo. Alikuwa anazungumza vile askari ule wa zamu, na huku alikuwa anamshika mkono wa Afande Musa na kutoka naye pale selo. Afande Musa kila pale ambapo Afande Musa kila alipokuwa anapiga hatua moja alikuwa anageuka na kumwangalia Omari. Omari alitabasamu na kisha kunyanyua mkono wake na kumpungia. Ina maana kwamba Omari atakuwa ni mchawi ama namna gani? Inawezekana vipi sasa afike nyumbani na muda huo huo awe selo? Ameweza vipi kuondoka na kurejea chap chap tu kama hivi na bila mtu yoyote wale kujua? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali ya Afande Musa. Afande, mtuhumiwa unaisema kwamba ametoroka, bila shaka umejionea wewe mwenyewe kwamba hajatoroka. Kwa macho yako umemwona yuko selo tena vizuri kabisa. Aliyekuvamia atakuwa ni mtu mwingine, wala sio huyo ambaye wanamtaja. Utakuwa mmefananisha tu afande. Alikuwa anazungumza pale wale askari wa zamu. Afande Musa hakumjibu kitu, aliondoka zake bila hata kuaga. Akiwa njiani, sura ya Omari akatabasamu ikawa inamjia kila mara. Alisimamisha gari tu na huku alikuwa haelewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Hapana kabisa, haiwezekani. Alikuwa anazungumza pale tu Afande Musa na kisha alishuka kwenye gari, alipapasa mfukoni na kisha kutoa sigara, aliwasha na kisha kuanza kuivuta. Inawezekana vipi sasa hii, mbona nakuwa sielewi? Alikuwa anazidi kuwaza pale tu bwana Omari. Aliingia kwenye gari na kisha kuliondoa gari hilo kwa kasi. Hakufika mbali, aliugonga mti mkubwa pembeni ya barabara. Alijibamiza kwenye steering ya gari na kisha kupoteza kabisa fahamu. Mara baada ya kugonga mti na gari, Wasamaria wema walikuja na kisha kumpatia msaada Afande Musa. Askari wa usalama barabarani walifika pia mahali pale, walimtoa kwenye gari na kisha kumkimbiza hospitali. Akiwa njiani kuelekea hospitali, fahamu zake zikarejea. Alianza kuita jina la Omari, lakini hakuna yeyote ambaye alikuwa anamjali. Alifikishwa hospitali na kisha kuanza matibabu. Vipimo vilionyesha kwamba kiuno chake kilikuwa kimeteguka kutokana na ajali ile.
Upande wa pili tena, majira ya saa 11 za alfajiri, Mary aliamka kwa ajili ya kuanza kufanya usafi. Ndani ya lisali moja alikuwa ameshamaliza kuisafisha nyumba nzima. Aliwaandalia pia wazazi wake kifungua kinywa cha siku hiyo. Akarejea ndani kwa ajili ya kupumzika. Uchovu wa ujauzito ulikuwa unampelekesha kweli kweli Mary. Alijitupa kitandani na kisha kujifunika shuka gubigubi. Hazikupita dakika hata 5 akawa ameshapitiwa na usingizi. Akiwa amelala aliota ndoto. Aliota alikuwa anaishi pangoni yeye pamoja na watoto mapacha wawili. Aliota alikuwa amebeba watoto wake wawili na kuwaweka kwenye kona ya pango, na kisha alitoka nje msituni. Alizunguka kutafuta chakula na kurejea tena pale pangoni. Aliwafuata watoto wake kwenye kona. Alifunua nguo ambayo alikuwa amewafunika. Ajabu, badala ya kuwepo watoto alikuta kulikuwa na maburungutu ya pesa. Mary alishtuka kweli kweli kutoka kwenye hiyo ndoto ambayo alikuwa anaota. Akajikuta yupo kitandani. Yaani kumbe ndoto tena na leo. Hivi hizi ndoto zote ambazo naota kila siku zinakuwa na maana gani? Mbona mimi nakuwa sielewi kabisa? Alikuwa anajiuliza vile swali tu Mary. Tukielekea sasa upande wa pili kule Mafinga kwa Zuena, wakiwa mezani wanakula chakula, Zuena alichukua simu yake na kisha kuangalia muda. Ilikuwa ni majira ya saa 9 za alasiri. Limebaki lisale moja tu nikaonane na Dr. Kalita. Alikuwa anawaza vile tu Zuena, na kabla hajaweka chini simu yake iliingia meseji na kisha akaifungua. Baby vipi? Muda ndo huu umeshafika, usisahau shangae. Ulikuwa unasomeka ujumbe ule. Jina la mtumaji alikuwa ni Dr. Kalita. Zuena aliguna tu, aliweka simu yake mezani na kisha kusimama na kuelekea chumbani. Mbona hujala sasa mke wangu? Hebu rudi kamalize chakula chako basi. Alikuwa anazungumza vile bwana Martin kumwelekezea Zuena. Mimi nimeshashiba tayari. Sijisikii kabisa kuendelea kula. Umeshiba chakula umekula wapi? Usilete masiara kwenye chakula nakwambia. Wewe ni mjamzito sasa hivi. Japo mimba yenyewe sioni kabisa ikiendelea kukua, lakini kwa maelezo ya daktari ni kwamba wewe ni mjamzito. Inabidi uwe unakula vizuri chakula. Wacha nikaoge kwanza. Nitakula huko na kuelekea. Alikuwa anajibu vile Zuena. Kwa sasa kumbe unataka kutoka, unaelekea wapi? Lakini mambo mengine ni binafsi tu Martini. Sio kila kule ambako naelekea lazima nikuambie naelekea wapi. Alikuwa anajibu vile tu Zuena, na huku alikuwa anaingia bafuni kuoga. Hivi jamani, ni kweli kabisa ndoa zote ziko hivi ama namna gani? Mbona naona kabisa kwamba mambo yananishinda? Yaani katika hili lazima nipate mtu kwa ajili ya kunishauri. Alikuwa anawaza vile bwana Martini. Lakini sasa nitamwomba nani ushauri? Dr. Kalita naamini kabisa kwamba ni mtu sahihi kwa ajili ya kunipatia ushauri. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Martini. Akiwa anawaza hayo yote, macho yake alitoa mezani, alikutana na simu ya Zuena. Shauku ya kuikagua simu ya mke wake ikaanza kumwingia. Huyu mshenzi naamini kabisa kwamba siri zake zote zipo kwenye simu yake hii. Alikuwa anawaza pale tu bwana Martin, na kisha alichukua simu ile. Alifungua na kisha alikutana na password. Aliwasha simu hiyo na kisha kukutana na password. Aliguna na kisha kuingiza namba ya mwaka wa kuzaliwa wa Zuena. Password ikafeli. Akabuni namba nyingine ambazo nazo pia zilifeli. Humo lazima kutakuwa na mambo ya ajabu tu. Ni kwa nini anaweka password zote hizi? Alikuwa anawaza pale tu Martini. Akajaribu tena kuweka password nyingine lakini bado ilishindikana. Kwa hasira akaitupa simu mezani na kisha kuelekea chumbani. Mke wa mtu wewe unaweka vipi password kwenye simu yako? Alikuwa anauliza vile swali Martini, lakini Zuena hakujibu kitu. Alitoka bafuni na kisha kuanza kujiandaa. Nazungumza na wewe mwanamke, nauliza kwamba unaweka vipi password kwenye simu wakati wewe ni mke wa mtu? Alikuwa anazidi kuuliza vile swali bwana Martini, Lakini Zuena yeye alikuwa anaendelea tu kujiandaa. Alitupa taulo kitandani na kisha kubaki kama alivyozaliwa. Alichukua kopo la mafuta na kisha kuanza kujipaka. Alinyanyua mguu wake na kisha kuweka kitandani. Alikuwa anajipaka mafuta katika mguu mmoja na kisha akahamia katika mguu wa pili. Alimaliza kujipaka mafuta katika mwili mzima. Alifungua drawer na kisha kutoa shanga na kuzifunga kiunoni. Martini alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Alichokuwa anakiona pale hakuwa anakielewa kabisa, lakini Zuena hakujali chochote. Alisogelea begi lake la nguo na kisha kulifungua. Alitoa chupi kadhaa na kisha kuziweka kitandani. Alianza kuangalia chupi moja baada ya nyingine. Alichukua chupi moja aina ya bikini na kisha kuivaa. Martin yeye alikuwa anapatwa na mshangao tu kwa sababu hakuelewa kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mke wangu vipi tena? Alikuwa anashikwa na kigugumizi bwana Martin hakuelewa kabisa hata aulize kitu gani, lakini Zuena hakujali chochote. Alichukua chupa ya marashi na kisha kujipulizia. Alivaa nguo zake vizuri na kisha kusogelea kioo na huku alikuwa anatabasamu. Bila kumwambia lolote mumewe, alifungua mlango na kisha kutoka nje. Martin akajikuta alikuwa anastaajabu tu bila kuelewa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Haraka haraka naye alitoka chumbani na kumfuata. Akiwa mlango wa nje alimwona mke wake Zuena alikuwa anapanda bodaboda. Alimkimbilia ili kusudi apate kumuuliza alikuwa anaelekea wapi, lakini bwana Martin alikuwa ameshachelewa. Pikipiki ile ilikuwa imeshaondoka. Ni nani kamvalia shanga huyu mwanamke? Na mbona siku zote ambazo niko naye hapa ndani hajawahi kabisa kunivalia shanga? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu bwana Martini. Miguu yake iliishiwa nguvu kabisa, ikambidi arejee tu ndani. Atakuwa anakwenda tu kukutana na mwanaume mwingine huko. Alafu ana ujauzito wangu bado anaendelea kuchipuka. Nitafanya kitu gani sasa hapa? Na nikiamua kumwacha basi anaweza kutoa siri kwamba nilimfukia Josi hapa nyumbani. Alikuwa anazidi kuwaza vile bwana Martini, lakini ghafla tu alikumbuka jambo. Afadhali nimeshakumbuka. Wacha kwanza nimpige simu Dr. Kalita. Alikuwa anawaza vile. Alichukua simu yake na kisha kumpigia Dr. Kalita. Simu iliita kwa muda mrefu bila hata kupokelewa. Ni kwa nini sasa apokee simu yangu? Kwa sababu mtu pekee ambaye naona anaweza kunishauri katika hili ni yeye tu basi. Hakuna mtu mwingine yeyote yule. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu bwana Martini. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam, Tanzania, kukamatwa kwa bwana Omari pamoja na wenzake kulifanya Afande Sele apongezwe sana. Ambrosi ambaye ni mkuu wake, pamoja na kumpongeza, alimpatia kesi nyingine ya kufuatilia. Unaikumbuka ile kesi ambayo mlikuwa mnaifuatilia na Afande Musa? Alikuwa anauliza vile swali Ambrosi. Ni kesi gani hiyo mkuu ambayo unaizungumzia? Alikuwa anauliza vile swali Afande Sele. Ile kesi ambayo inahusu watoto mapacha kuungua kwenye moto. Ulishawahi kuniambia kwamba kuna viashiria vilivyokuwa vinaonyesha kwamba haikuwa ni ajali ya bahati mbaya? Ah, nimekumbuka, ndio ile kesi ya Afande. Inamhusu bwana John, kijana ambaye siku za hivi karibuni hapa tulimkamata kwa kesi nyingine. Ya, ni hiyo hiyo. Ile kesi alikuwa anaisimamia Afande Musa, na kwa maelezo yake ni kwamba ameshaifunga. Alisema kwamba alikuwa ameshakamilisha upelelezi, na kwa upelelezi wake anasema kwamba ilikuwa ni ajali ya kawaida tu ya moto. Naelewa kuhusu hilo, lakini sasa nataka wewe uanze kuipeleleza upya kabisa. Peleleza kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Chukua ripoti ya Afande Musa, ipitie yote, fuata taratibu zote za kufufua kesi na kisha uanze kuipeleleza upya kimya kimya bila watu wengine kujua. Sawa mkuu, nitafanya hivyo, alikuwa anajibu vile Afande Sele. Huku upande wa pili kwa Zuena tena, majira ya saa 3 za usiku Zuena alikuwa anarejea nyumbani. Wakati anarejea nyumbani, mumewe Martini alikuwa anatoka. Mume wangu, sasa hii ni tabia gani? Yaani mimi nafika tu nyumbani na wewe unaondoka kweli?
Alikuwa anazungumza pale Zuena. Martini alikuwa anatamani kumjibu vibaya mke wake, lakini nafsi yake ilikuwa inamkataa. Aliingia tu kwenye gari yake na kisha kuondoka. Yaani kama nitaendelea kukaa karibu na huyu mwanamke, naweza kujikuta nikiwa nimeua kabisa. Acha tu nikapoteze mawazo ba. Alikuwa anawaza vile tu Martini. Ndani ya dakika chache ni kweli kabisa alifika London ba. Ilikuwa ni mtaa wa tatu kutoka nyumbani kwake. Alimuita mhudumu na kisha kumwagiza pombe. Zilipita dakika 5 bila mhudumu kumletea pombe. Alisimama kwa hasira na kisha kumuita meneja wa baa ile. Meneja yuko wapi hapa? Naagiza pombe masaa 3 siletewi. Huduma gani sasa hizi ambazo mnatoa? Alikuwa anafoka vile tu bwana Martini, akiwa anazidi kufoka na kuangaza macho yake kila upande. Macho yake yaligongana na macho ya Jose, dereva bajaji. Jasho likaanza kumtoka bwana Martini. Alikuwa anatetemeka kwa hofu kubwa mno. Alifikisha macho yake ili kusudi atazame vizuri, labda pengine alikuwa ameona vibaya, lakini bado alikuwa anamuona Jose, naye alikuwa anamtazama tu. Alisimama na kisha kutoka kwenye meza na kuanza kukimbia. Hakufika mbali, alimparamia meneja wa baa ile. Kaka, vipi tena, mbona unaniita alafu unakimbia? Alikuwa anauliza vile swali meneja. Jose meneja. Jose. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Martin, na huku alikuwa anazidi kukimbia. Kila pale ambapo alikuwa anageuka kuangalia nyuma, alikuwa anamuona Jose alikuwa anamfuata. Hapana, niache. Nimesema niache, toka, niache, niache na maisha yangu. Bwana Martin alikuwa anazidi kulalamika vile. Akiwa amekaribia gari lake aliishiwa nguvu, alichuchuma chini na kisha kujikunyata. Alikuwa anahisi kuna mkono umemgusa begani. Niache, niache. Alikuwa anapiga kelele kweli kweli bwana Martini. Jose ni nani tena kaka? Mbona unakimbia tu na mimi sikuelewi? Alikuwa anazungumza vile huyu mtu ambaye ndio alikuwa amemshika begani bwana Martini. Alikuwa anamtazama usoni na kushindwa kuelewa kabisa Martini alikuwa amepatwa na kitu gani. Bwana Martini mara baada ya kunyanyua uso wake na kumtazama huyu mtu, ni kweli kabisa aliona hakuwa Jose kama ambavyo alikuwa anamuona mwanzo. Vipi tena kaka, mbona sikuelewi? Mara tu baada ya kuniangalia unaanza kupiga kelele na kunikimbia. Vipi, umenifananisha na nani kaka? Alikuwa anauliza vile swali. Hapana kaka, sija kufananisha na mtu yeyote ule. Samahani sana kaka. Alikuwa anajibu vile bwana Martini. Aliingia kwenye gari yake na kisha kuliwasha. Ina maana kwamba nimeshaanza kuchanganyikiwa ama? Yaani hapa ni wazi kabisa kwamba nahitaji msaada wa kisaikolojia. Nahitaji mtu wa kuweza kunisaidia niondokane na hii hali. Alikuwa anawaza vile tu bwana Martini, na huku alikuwa kwenye gari. Na Dr. Kalita naamini kabisa kwamba ni msaada wa pekee sana kwangu. Ana roho nzuri sana kwa sababu amenisaidia sana kwa mambo mengi. Alikuwa anawaza vile tu bwana Martini, na kisha alichukua simu yake na kumpigia. Alimuomba waonane ili kusudi wapate kuzungumza. Bila hiana, Dr. Kalita alimuelekeza nyumbani kwake, na kabla Martini hajafika, Dr. Kalita alichukua simu yake na kumpigia Zuena. Zuena, vipi tena, umemfanya kitu gani mumeo? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Kalita. Mbona mimi sijamfanya chochote dokta, kwani kuna kitu gani? Naona kanipigia simu hapa. Inaonyesha wazi kabisa ni kama ni mtu aliyechanganyikiwa. Ameomba aje nyumbani nimshauri baadhi ya mambo. Kwa sasa wewe dokta umemjibu vitu gani? Ulikuwa unataka nimjibu kitu gani zaidi ya kumwelekeza aje nyumbani tu ili kusudi tuzungumze? Hapana dokta, umekosea sana kumjibu hivyo. Wala usingekubali kabisa, kwa sababu hujui lengo lake ni lipi. Anaweza kusema kwamba anahitaji msaada fulani na kumbe ana yake moyoni. Acha roho mbaya basi Zuena. Kwa vile ambavyo namjua mumeo, hawezi kabisa kuwa na baya lolote kwangu. Hebu kata kwanza simu, ameshafika hapa. Ngoja nikampokee. Alikuwa anazungumza pale Dr. Kalita na kisha kukata simu. Karibu sana bwana Martini. Simu yako imenitisha kweli kweli, vipi lakini kuna usalama? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Kalita. Kusema kweli kabisa usalama hakuna dokta.
Kichwa changu kinauma muda wote yani. Leo nimeanza kuwaona mpaka watu waliokufa. Nahisi naanza kuchanganyikiwa kabisa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Martini. Unasema kwamba umeanza kuwaona watu waliokufa Martini? Ndio daktari, nimeshaanza kuona watu waliokufa. Kuna kijana mmoja alikuwa anataka zungumza jambo Bwana Martini, lakini alisita. Mbona umesita tena Martini? Kuna kijana unasema uliofanya kitu gani? Tuachane kwanza na hayo dokta. Naomba tu nipatie ushauri wa kukabiliana na msongo wa mawazo ambao niko nao basi. Njia pekee ya kukabiliana na msongo wa mawazo ni zile ambazo nilikupatia mara ya kwanza Bwana Martini. Lakini kama bado hazifanyi kazi, kuna dawa hapa naweza kukupatia. Naamini kabisa kwamba zitakwenda kukusaidia. Alikuwa anazungumza vile Dr. Kalita. Kusema ukweli kabisa na kushukuru sana dokta. Alikuwa anatoa shukurani Bwana Martini. Dokta aliingia ndani na kisha kumchukulia kikopo kidogo cha dawa Bwana Martini. Utakuwa unatumia hizi dawa kila pale ambapo unaona umesongwa sana na mawazo. Na unatakiwa kuwa unameza kidonge kimoja tu basi. Nashukuru sana dokta. Nashukuru sana kwa upendo, kusema ukweli kabisa. Alikuwa anajibu vile kwa kushukuru Bwana Martini. Hakuchukua muda mrefu, aliaga na kisha kuondoka zake. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, akiwa wodini amelazwa, Afande Musa alichukua simu yake na kumpigia Afande Sele. Habari yako Afande Sele? Afande Musa alikuwa anasalimia vile. Safi kabisa mkuu, vipi unaendeleaje na hali? Naendelea vizuri kabisa afande. Lakini sasa hapa nilikuwa na shida moja. Jana usiku nilivamiwa nyumbani kwangu na Omari. Unasema kwamba Omari ndio alikuvamia nyumbani kwako jana usiku? Mbona hilo haliwezekani kabisa afande? Ni kweli kabisa, hata watu wengi wanasema kwamba hilo haliwezekani. Lakini linawezekana vizuri kabisa, na limetokea kama ambavyo nakueleza. Nilikuwa nakuomba sana unisaidie kitu kimoja afande Sele. Kitu gani tena afande? Nakuomba nenda pale kituoni kachunguze vizuri ile mahabusu. Ukute kuna sehemu ambayo wafungwa wanatumia kwa ajili ya kutoka usiku na kisha wanarudi tena. Lakini afande, mbona hilo ni jambo lisilowezekana kabisa? Lakini sasa ili kupata uhakika zaidi nitakwenda kuangalia. Alikuwa anajibu vile afande Sele. Nitashukuru sana afande. Afande Musa alijibu vile tu na kisha kukata simu. Alichukua shuka na kisha kujifunika. Alijifunika gubi gubi. Akiwa amelala tu alisikia sauti ya mlango ulikuwa unafunguliwa, na kwa mbali alikuwa anasikia sauti ya mtu alikuwa anatembea kuelekea pale ambapo alikuwa amelala. Alipuuza tu Afande Musa akijua kwamba huyu atakuwa ni daktari, lakini ghafla akajikuta alikuwa anakandamizwa na mtu usoni. Kufa. Kufa kabisa mshenzi wewe. Mtu huyu ambaye alikuwa anamkandamiza na mtu alikuwa anazungumza vile. Afande Musa alijitutuma kweli kweli na kisha akafanikiwa kumshika mikono. Alipambana naye. Alifanikiwa kutoa mikono yake. Akawa sasa anamtazama huyu mtu ambaye alikuwa anataka kumuua. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba alikuwa ni Omari. Ni lazima ufe kabisa mshenzi wewe. Omari alikuwa anazungumza vile. Mshtuko aliopata Afande Musa mara baada ya kumuona Omari ulifanya mikono yake ipungue nguvu na kupelekea Omari kufanikiwa kumkandamiza tena na mtu usoni. Kwa taabu Afande Musa alikuwa anajaribu kuzungumza, lakini alikuwa anashindwa. Ni kwa nini ulitusaliti mshenzi wewe? Ni kwa nini ulitukamatisha kwa makusudi kabisa na jeshi la polisi? Alikuwa anauliza vile maswali Omari. Afande Musa hakujibu chochote kwa sababu alikuwa anapambana kutoa mto usoni mwake. Hatimaye sasa alifanikiwa. Alianza kupiga kelele kwamba alikuwa amevamiwa na jambazi. Omari alitupa mto na kisha kukimbia pale pale. Walinzi wa hospitali walianza kuja mkuku mkuku mpaka wodini. Vipi tena jambazi yuko wapi? Walikuwa wanauliza pale swali. Ametoka sasa hivi hapa jamani. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa na huku alikuwa ananyosha mkono wake kuelekezea pale ambapo Omari alikuwa ameelekea. Walinzi walitoka na kisha kuelekea kule ambako alikuwa ameelekea Omari, na kabla hawajafika mbali waliitwa na Afande Musa, wakarejea tena pale wodini.
Ameshafika mbali tayari jamani. Achaneni naye tu. Naomba niazime simu yako kama ina salio la kupiga. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa. Ni kweli kabisa mlinzi alichukua simu yake mfukoni na kumpatia Afande Musa. Alimpigia simu Afande Sele na kumpatia taarifa. Wakati anapigiwa simu Afande Sele alikuwa kituoni tayari. Alikwenda kumwangalia Omari na alikuta yupo kabisa kwenye mahabusu yake. Afande, mbona Omari yuko hapa mahabusu? Aliyekuvamia huko sio yeye kabisa afande. Alikuwa anazungumza vile Afande Sele. Taarifa hizi kusema kweli kabisa zilizidi kumchanganya Afande Musa. Alikuwa haelewi kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Afande Sele mara baada ya kuangalia vizuri ile ripoti ya Afande Musa kuhusu ajali ya moto iliyotokea wiki chache zilizopita, aligundua kwamba ripoti ile ilikuwa imeandikwa bila kufanya uchunguzi. Hakuona cha maana cha kuweza kumsaidia. Kwa sasa alianza kufuatilia nyendo za Bwana John na watu wake wa karibu. Na katika kudodosa alisikia mengi kuhusu Zuena. Na katika kudodosa dodosa alipata kusikia mambo mengi kuhusu mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa anaitwa Zuena. Kwa sasa hapa itanibidi nisafiri kuelekea huko anakopatikana huyu mwanamke. Naamini kabisa kwamba huyo ndio anajua mengi kuhusiana na John. Alikuwa anawaza pale tu Afande Sele. Kwa makubaliano ya mkuu wake, ni kweli kabisa alisafiri mpaka Mufindi huko mkoani Iringa, ambako ndio yalikuwa ni makazi mapya ya Zuena. Tukielekea sasa huko Iringa, Tanzania. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Zuena alikuwa ameishiwa dawa zake za kupumbaza makali ya virusi vya ukimwi maarufu kama ARV. Kwa sasa alimpigia simu Dr. Kalita. Habari dokta. Habari nzuri kabisa Zuena, niambie. Safi tu dokta. Nimeishiwa dawa zangu za ARV. Kwa hivyo kama zitakuwepo hapo hospitali naziomba dokta. Na wewe Zuena, mbona unakuwa ni mzembe kiasi kama hicho? Inakuwa vipi unakaa tu mpaka dawa zote zinaisha? Acha kunisimanga bwana dokta. Kama unazo naomba unisaidie. Habari za kwenda kliniki kupanga mstari mimi siwezi kabisa. Sawa. Basi njoo chukua ofisini hapa. Kuja tena huko leo hapana dokta. Nimechoka sana mwenzako. Naomba kama hutojali basi mtume hata mtu aniletee hapa nyumbani. Sawa basi, kuna dereva bodaboda atakuja kukuletea. Ngoja kwanza nimpige simu aje hapa achukue. Alikuwa anazungumza pale Dr. Kalita. Ni kweli kabisa alimpiga dereva bodaboda na kisha kumkabidhi zile dawa. Bwana Martin yeye mara baada ya kurejea kazini alibadilisha nguo zake na kisha kukaa barazani. Moyo wake ulikuwa na simanzi nzito kweli kweli. Alikuwa anajuta mno kumfahamu Zuena kwa sababu matendo yake yalikuwa yanamchosha mno. Kupunguza hasira zake aliamua kutoka nje, na akiwa mlangoni alisikia mtu alikuwa anagonga geti. Ikabidi sasa aende kumsikiliza. Vipi, kuna tatizo ama? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Martini. Hapana blaza, nimeagizwa tu dawa na Dr. Kalita nimletee shemeji. Alikuwa anazungumza pale yule dereva bodaboda. Umeagizwa dawa na Dr. Kalita? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Martin kwa mshangao, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kupokea box la dawa. Na mbona hizi ni ARV? Inakuwaje tena? Alikuwa anauliza pale kwa mshangao mkubwa kweli kweli Bwana Martini. Mimi sifahamu kabisa ni dawa gani blaza. Nimeambiwa tu nije nimletee shemeji basi. Hapana. Labda utakuwa umekosea nyumba kijana. Labda nitakuwa nimekosea kweli. Ngoja kwanza nimpigie Dr. Kalita mwenyewe nimuulize vizuri. Alikuwa anazungumza pale huyu dereva bodaboda alitoa simu yake na kisha kumpigia. Na kabla Dr. Kalita hajapokea simu, Zuena alifika pale mlangoni. Alishtuka kweli kweli kumwona mumeo Martin alikuwa ameshika zile dawa. Alimsogelea na kisha kumuuliza swali. Mbona ARV mikononi tena mume wangu, vipi tena umeathirika ama? Alikuwa anauliza vile swali. Hapana, sio zangu. Dr. Kalita akamtuma mtu akuletee. Atakuwa amechanganya tu dawa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Martini. Ni kweli bwana, atakuwa amechanganya dawa kwa sababu nilimwomba vidonge vya kuongeza damu.
Yeye kaniletea ARV, hata sio atakuwa amechanganya na mtu mwingine ama vipi? Alikuwa anazungumza pale Zuena, na huku moyo wake ulikuwa na dunda muda wote. Uoga ulikuwa ni mkubwa kweli kweli kama bwana Martin ataweza kujua siri yake ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dereva bodaboda ni kweli kabisa alimpigia Dr. Kalita na kisha simu ilipokelewa. Hii dokta, hizi dawa labda utakuwa umechanganya tu, kwa sababu watu wenyewe waliosema kwamba nilete hapa wanashangaa tu. Alikuwa anazungumza pale dereva bodaboda. He, unasema kwamba wanashangaa? Ndio daktari, nimemkuta shemeji na mume wake hapa. Zungumza na mume wake wewe mwenyewe basi waeleweshe. Alikuwa anazungumza pale ule dereva bodaboda, na huku alikuwa anamkabidhi simu bwana Martini. Habari yako bwana dokta? Salama kabisa Martini, habari za hapo nyumbani? Hapa nyumbani habari ni safi kabisa dokta. Naona ni kama umechanganya dawa dokta, badala ya kumletea dawa za kuongeza damu wewe umemletea ARV. Ah, uzee umeshaanza kunisumbua kabisa bwana Martini. Ni kweli kabisa nimechanganya. Naomba mpatie shemeji anihifadhie hizo dawa. Nitamtuma mtu mwingine alete dawa kwa ajili ya kuongeza damu. Sawa, nashukuru sana dokta. Alikuwa anazungumza pale Martini. Alichukua zile dawa kweli na kisha kumpatia mkewe. Anasema kwamba utakapoelekea tena hospitali basi umpelekee. Kamtuma mtu mwingine akuletee dawa za kuongeza damu. Alikuwa amechanganya tu. Alikuwa anazungumza pale bwana Martini. Huku Dar es Salaam sasa, siku tatu mbeleni, Afande Musa alipata nafuu na kisha kuruhusiwa kutoka pale hospitali. Kufika kazini alipewa ruhusa ya kujiuguza nyumbani. Maisha yake nyumbani hayakuwa na amani kabisa. Muda wote alikuwa anawaza tu matukio yale ambayo yalikuwa yamemtokea. Kila pale ambapo alikuwa anajaribu kuchanganua hakuwa anapata kabisa jibu. Inawezekana vipi mtu anatoka mahabusu na kisha kuja kunidhuru? Lakini mahabusu kwenyewe anaonekana yupo. Hapa sio bora kabisa. Lazima kuna kitu ambacho kimepangwa. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu bwana Afande Musa. Majira ya saa 1 za jioni Afande Musa alitoka na kuanza kufanya mazoezi. Wacha kwanza nitembee tembee ninyoshe miguu. Alikuwa anajisemea tu katika moyo wake. Na katika pita pita zake alitokea kwenye baa maarufu ambayo inaitwa Walete Bar. Aliingia na kisha kuelekea upande wa jiko na kuagiza chipsi. Akiwa amesimama mlango wa jikoni alishtuka kuwaona Omari pamoja na Huseni walikuwa wamekaa kwenye moja kati ya meza katika baa ile. Afande Musa akajificha na kisha kupiga simu kituoni. Aliambiwa kwamba Omari alikuwa yuko pale pale mahabusu kama kawaida. Lakini sasa afande, inawezekana vipi wakati mimi namuona kabisa yuko hapa baa? Alikuwa anauliza vile maswali Afande Musa. Afande, unaanza kuchanganyikiwa sasa eh? Alikuwa anajibu vile askari ambaye alikuwa kituoni na kisha alikata simu. Kwa siri sana Afande Musa aliamua kuondoka. Omari pamoja na Huseni hawakufanikiwa kabisa kumwona Afande Musa, na akiwa nyumbani Afande Musa alimpigia simu Afande Sele. Vipi afande, habari za huko bwana? Alikuwa anazungumza vile Afande Sele mara baada ya kupokea simu ile. Habari za huko Afande Sele ni nzuri kiasi chake. Kusema kweli kabisa kuna vitu ambavyo sivielewi kabisa. Naomba uje nyumbani kwangu mara moja tuzungumze. Lakini kwa sasa hivi haitawezekana kabisa Afande Musa. Niko mbali sana kwa sasa. Kwa hivyo tufanye nikirejea. Uko mbali wapi Afande Sele? Nina shida bwana. Niko kikazi afande, mkoa mwingine kabisa huku. Sawa. Alikuwa anajibu vile tu Afande Musa kishingo upande. Mashaka yalikuwa yanazidi kuwa makubwa sana. Utaratibu umeanza lini sasa? Inakuwa vipi msaidizi wangu wa kazini anatuma kwenda mkoa mwingine bila kuwa na idhini yangu mimi kama mkuu wake wa kazi? Alikuwa anawaza vile tu Afande Musa. Kuondoa mawazo ilibidi sasa agize pombe. Aliletwa pombe chupa 7 za bia, akaanza kuzifakamia kama maji. Upande wa pili Bwana John alikwenda kwa wazazi wa Mary. Alianza kuomba msamaha kwa yote aliyowahi kutokea. Aliwaomba pia wamkabidhi upya Mary kama mke wake.
Wazazi wa Mary ni kweli kabisa walimsamehe na hawakuwa na pingamizi. Wakaridhia tu John apewe tena Mary. Mary na John wakaanza kuishi upya kabisa. Moyo wa Mary ulijawa na furaha kuona kwamba alikuwa amerejewa tena na mumewe. Alimtukuza sana Mungu wake kwa hayo yote ambayo alikuwa amemtendea. Lakini kwa upande wake Bwana John bado moyo wake ulikuwa kwa Zuena. Uzuri wa Mary na tabia yake njema haukumfanya amsahau kabisa Zuena. Bado alikuwa anaendelea kumkumbuka zaidi na zaidi. Alikuwa anamuwaza muda wote tu. Pamoja na moyo wake kuwa kwa Zuena muda wote, lakini akili yake ilikuwa kwa Mary pia. Akili yake ilikuwa inalazimisha moyo kumpenda Mary. Mungu, naomba sana unisaidie nimpende mke wangu. Nisaidie sana kwa hilo Mungu wangu. Naomba pia unisaidie sana nipate kumsahau kabisa Zuena. Alikuwa anazidi kuomba vile tu Bwana John katika moyo wake. Jitihada zake zilizaa matunda kweli, kwa sababu taratibu upendo kwa Mary ukaanza kukua. Alianza kuingia katika moyo wake, na kadri vile ambavyo alikuwa anaingia katika moyo wake, ndivyo pia wivu nao ulikuwa unazidi. Safari za Mary kwenda hospitali zikaanza kumkera Bwana John. Wivu ulimziba macho, akaanza kuhisi kuibiwa. Hakumwamini kabisa Dr. Samson hata mara moja. Ni kweli kabisa nimekubali kweli ya ujauzito wake, lakini sasa ni kwa nini bado tu anaendelea kumgandaganda? Alikuwa anawaza vile tu Bwana John. Siku moja Bwana John akiwa kijiweni alianza kusikia vijana wenzake walikuwa wanamteta. Yule jamaa boya sana yule, yani analea mimba ya mwanamke mwenzake kweli? Walisikika vijana walikuwa wanazungumza tu vile. Akiwa hajafika mbali alisikia kauli nyingine tena. Yaani kama ningekuwa ni mimi, ningejifanya tu kama nimekosea. Teke moja tu la tumbo na mimba yenyewe ingeharibika pale pale. Alikuwa anasikia watu walikuwa wanazungumza vile. John aliamua tu kupuuza kauli hizo na kuelekea nyumbani. Akiwa njiani kwa mbali alimuona Dr. Samson akiwa ameongozana na Mary. Moyo wake ulianza kuvuja damu kwa wivu. Aliumia kweli kweli kupita maelezo. Leo hii wako pamoja kwa sababu wanaunganishwa na mimba, lakini kesho wataunganishwa na watoto. Alikuwa anawaza vile tu Bwana John. Alibadilisha njia kuelekea nyumbani kwake. Amani yake katika moyo wake ilipotea kabisa. Kufika nyumbani alijitupa kitandani na kugalagala kama mtoto. Mawazo yake yalikuwa kwa Mary tu muda wote. Alikuwa anawaza kuhusu ujauzito wake na alikuwa anawaza jinsi vile ambavyo alipata huo ujauzito. Taswira ilijengeka kichwani mwake. Ilikuwa kwamba alikuwa anamuona Mary alikuwa anashiriki ngono na Dr. Samson. Kusema kweli kabisa, fikra hizo zilikuwa zinamuumiza sana Bwana John. Alikuwa analia kabisa na machozi yalikuwa yanamtoka na kamasi zilikuwa zinamsumbua puani. Mara ghafla mlango ulianza kugongwa. Alisimama haraka haraka na kisha kujifuta machozi na kwenda kufungua. Mgongaji alikuwa ni mke wake Mary.